Roma Mkatoliki ambaye kwa sasa anaishi Marekani huku mkewe akiishi nchini Tanzania ameibuka na majibu kufuatia onyo la hivi karibuni kutoka kwa Sheikh NURDIN Kishki kuhusu hatari ya wanandoa kuishi mbali. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Roma Mkatoliki alijibu kwa kumtaja rafiki yake wa karibu anayefahamika kwa jina la Stamina, of course huyu ni msanii wa hip hop kutoka Tanzania, akieleza kuwa pamoja na kuishi nyumba moja na aliyekuwa mke wake, lakini ndoa yao ilivunjika, wakithibitisha kwa umbali haukuwa sababu ya kuvunjika kwa ndoa hiyo. Of course Roma alitumia mfano huo kuonesha kuwa matatizo ya ndoa hayategemei umbali bali tabia na huluka ya mtu binafsi, na akieleza kuwa hata baadhi ya wanandoa wanaoishi karibu kama maeneo ya Sinza Mburahati bado wanakumbwa na matatizo makubwa ya usaliti na kukosa uaminifu. Lakini pia amesema kuwa baadhi ya wake za watu huleta wanaume wengine nyumbani wakati waume zao wakiwa kazini, na akisisitiza kuwa hilo halihusiani na umbali bali ni ukosefu wa maadili na dhamira ya ukweli ya ndoa. So kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Roma Mkatoliki ambao ni Roma_Zimbabwe verified kabisa, kupitia Insta story yake na mnukuu Roma Mkatoliki anasema, kwako Sheikh NURDIN Kishki, Sheikh, nina swahiba wangu anaitwa Stamina, ndoa yake ilivunjika na wote yeye na mke wake wanaishi Makongo, same house, hakuna aliyesafiri kwenda hata Malawi. Kuna wanandoa wanachepuka na unakuta wanandoa hao wanaishi Sinza Mburahati tu, unamwacha mke home Mbezi, unaenda kazini Kariakoo, huku nyuma mke anaingiza hao machokoraa hadi watatu kwa siku ukiwa haupo. Hapo vipi? Akaacha kama swali. Anakuwa kalimisi joto lako tayari? Pia akaacha swali jingine. Haya mambo ni hulka ya mtu na commitment za wanandoa au wachumba. So hayo ni moja kati ya maneno ambayo ameacha Roma Mkatoliki, akiacha baadhi ya maswali pia kwa Sheikh NURDIN Kishki kuhusiana na kile ambacho amekizungumzia kuhusu umbali kwenye ndoa. Ujumbe wako pia ni upi kuhusiana na hii taarifa? Niachie ujumbe wako kupitia uwanja wa jumbe mbalimbali ambazo siku zote huwa unaziacha hapo chini. Mimi naitwa Simon na hii hapa ni MONI TV Online. Asante kwa kusubscribe YouTube channel hii na kuwa sehemu ya familia ya MONI TV Online.